Kwenye training center yetu tuna mafunzo mengi ambayo tunafanya, makeup, kusuka, kubana nywele, kubana malemba, tuna mambo ya decoration, tuna mambo ya keki, home decor. Yes, tunafanya mambo mengi Emish Training Center. Yeah.
Mnazifanya?
Kwa sasa hivi tumeamua kudili sana na wanawake. Ya, kama unavyoona rais wetu, yes, kwa hiyo sisi tumeegemea upande ule kwa sababu wanawake ni watu ambao wakisimama wakifanikiwa wao, ina maana wana uwezo wa kusaidia wengi zaidi. Ya. Tofauti ya Emish Training Center na vyuo vingine, kiukweli kuna tofauti kubwa. Cha kwanza ni ada. Ada zetu ni nafuu sana kwa sababu tumeruhusu wanafunzi kuweza kulipa kwa awamu, which sehemu nyingine hawawezi. Tumeruhusu ada zetu kulingana na package zetu. Mtu imagine unaweza kuja na 20,000 na ukaanza masomo yako, then ukawa unatoa 10,000 kumi kila siku. Hiyo ni kitu ambacho hakifanyiki kwenye chuo chochote, kwa sababu tumeangalia vijana wa Kitanzania ni namna gani wanapoteseka kwenye swala zima la ajira. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hivyo ili kuwakomboa wasichana, wanawake kiujumla. Na pia Emish Training Center haipo tu kufundisha, huwa tunawatafutia kazi kwa sababu Emish Training Center pia ni maagent wa wafanyakazi wa saluni. Kwa hiyo mtu kama akiona direct anakuja anatafutiwa kazi, kwa automatic anakuwa anapenda kuja kwa sababu anajua kabisa nikimaliza mafunzo yangu miezi 3, nikienda field mwezi mmoja, nina uhakika wa kupata ajira. Ya, katika kitu ambacho Emish Training Center iko imeweka kipaumbele ni kuwasaidia wenye uhitaji. Mwaka jana tulifanikiwa kuwasaidia wenye uhitaji wawili, lakini mwaka huu pia tumefanikiwa kuwasaidia wenye uhitaji kwenye upande wa wenye ulemavu, changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo tunao watatu ambao mwakani wataanza kozi ya mwaka 2023. Asilimia kubwa wameshapata cha kufanya, asilimia kubwa. Yaani unapotoka Emish Training Center, kwa sababu mafunzo yetu ni ya uhakika na sisi hatufundishi tu ili mradi, tunahitaji kumkomboa yule kijana, yule mwanamke aondokane na hali ya umasikini. Na ndio maana tuko straight sana katika ufundishaji na sheria zetu kidogo ziko tofauti ili kumfanya mwanafunzi awe makini anapokuwa darasani, kwa sababu huwa tunawaambia katika urembo kuna fursa nyingi nyingi sana ambao huwa mimi nawapa mfano. Mimi nilipotokea, nimetoka katika changamoto nyingi sana, lakini nikajifunza kwenye mambo ya makeup, nikawa na saluni yangu, nikajiangalia kuna changamoto. Unakuta mtu amemaliza shule, mfano mimi nilifanikiwa kusoma hadi form 4. Unakuta mtu amemaliza form 4 lakini labda matokeo yametoka vibaya, anaanza kupata tabu, anahangaika, lakini mimi nilifanikiwa nikapata mafunzo. Kwa hiyo naanza kumwokoa yule kijana, namtengenezea mazingira kwamba asikate tamaa. Anapomaliza kidato kile cha 4 asijione kama amefeli. Kuna vitu vya kumfanya na vikamuokoa, kama kwenye masuala ya beauty, akija kwenye beauty. Kwa hiyo mimi nimejiwekea kipaumbele kwamba mtu ataniangalia kupitia mimi, nilikuwa wapi, historia yangu ikoje, na leo hii ni nani. Kwa hiyo automatic mtu anakuwa anavutiwa na iko, kwa sababu ni uhalisia.
Kwanza nimekuja kumsupport na mi kama mgeni rasmi hapa. Mi ni Sada's Choice, ambao Sada's Choice Events, yes, na deal na events. Kwa alivyokuja kuintroduce kwamba natamani uwepo, kwa sababu hata katika kipindi cha wanafunzi wake nilikuwa najitahidi sana kuwa support. Wanakuja kwenye kazi zangu, najaribu kuwafundisha kwa taratibu na vizuri basi, yani kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji kuinua vijana, tunahitaji kuinua wadogo zetu ili na wenyewe waweze kukua zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Wanawake wengi sana biashara zenu kubwa sana huwa ni either kupamba ama kupakapaka makeups na nini. Kwa nini inakuwa hivyo mara nyingi?
Hapana, mimi nikikwambia nilikuwa nauza spare za magari utaamini? Serious. Mimi nimeuza spare za magari, nimeuza mpaka samaki, unaweza ukaamini? Eh. Sasa hivi nipo kwenye decoration.
Okay. Unaionaje lakini kazi, changamoto zake pia?
Ah, hamna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto zipo na ukitaka kufanikiwa basi ukubali kupata changamoto na uweze kuzitatua. Bila changamoto you can't fulfill your dreams.
Kwenye kazi zako hizo za events na catering nasikia changamoto kubwa sana ni utapeli, kutapeliwa. Yaani unapeleka order ama unapamba, mwisho siku upati pesa.
Ukitaka kutapeliwa utatapeliwa. Ila mimi sitapeliwi.